Nitakawataja hapa ndo waliofanya vizuri kuliko wanafunzi wengine wote.
Wewe mchezo gani tena? Wewe darasa, kuna mwanafunzi wa hivi humu?
Ndio mwalimu, mimi mwanafunzi wa humu, kwani vipi?
Mbona sija kumuona wewe? Wewe ni mgeni?
Mimi sio mgeni, nasoma darasa hili.
Ndio unavyotembea hivi kila siku?
Ah, nenda.
Mtihani.
Yaani kumbe anatembea alafu kwani hili darasa mna nini jamani? Na ndio maana ukasema kuna mwanafunzi kama huyo kwenye hili darasa, kwa sababu mimi mwenyewe sijai kumuona.
Tari kwa kweli.
Ah. Mbadilikeni basi, sio muda wote wa masiara. Mna nini lakini? Ah, turudini darasani. Wa kwanza ni Irene. Naomba mumpigie makofi ya nguvu. Pigeni mfano kwa Irene, alafu ni wa kike. Mtoto wa kike anaongoza. Wa pili ni Mohamed Batash. Makofi. Ni vizuri, sio vibaya, ila mtoto wa kiume anakuwa wa pili, mtoto wa kike anakushinda. Jitahidi mtihani unaokuja. Na watatu kajitahidi, lakini hajafanya vizuri hivyo kwa sababu hajawa wa kwanza wala wa pili, ila sio mbaya. Ni Mary Michael. Makofi.
Sasa Mary Michael umejitahidi. Naomba Mary Michael awe mfano wa kuiga katika hii darasa. Kuwa mtu wa tatu sio mchezo. Pigeni makofi kwa niaba yake. Na kwa kuwapa chachu wanafunzi wengine, naomba nimpe zawadi ndogo Mary Michael siku ya leo. Makofi nadhani. Alafu
Mwalimu Madevo, samahani. Kwani Mary Michael amekuwa wangapi? Si amekuwa watatu? Sasa inakuwaje unampa zawadi mtu wa tatu wakati kuna wa kwanza na wa pili? Kwa nini usingewapa wote? Huoni kama utakuwa unafanya upendeleo?
Nye tuliangalia tuweka sawa.